Sasa ukiota hizi ndoto ambazo ninazileta majira haya, tarajia kwamba haya ndiyo mambo yataenda kutokea katika maisha yako. Kuna ndoto zingine ukishaziota tu jua kabisa kuna mambo yataenda kukupata, yataenda kutokea, yatakujiria. Sasa ninaomba fuatana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hizi ndoto ambazo ninaenda kuziongelea majira haya. Yaani pale ambapo utaziota tu moja kwa moja kuna mambo yataenda kutokea katika maisha yako. Moja kwa moja kuna mambo yataenda kukupata katika maisha yako. Ndoto ya kwanza tunasema kwamba ni pale ambapo katika usingizi wako tunasema ukaota ndoto ukaona unaongea na mamako mzazi kwenye ndoto, ukaona mamako anaongea na wewe, anakukanya au anakuonya au anakupa maelekezo. Sasa ukiota ndoto ukiona unaongea na mamako mzazi katika ndoto yako, jua kabisa hiyo ndoto uliyoiota, kile ambacho amekwambia mamako mzazi kwenye hiyo ndoto kitaenda kutokea kama vile alivyokwambia, kitaenda kutimia kama vile alivyokupa maelekezo. Unakuta anakwambia mwanangu, usiende sehemu fulani, ni kwenye ndoto. Sasa hiyo ndoto utakapoipuuza, ngoja tu niende mama, japo nimeota ndoto mama ameniambia nisiende sehemu fulani. Kuna mtu unakuta kabla hajaanza safari, alikuwa na safari kwenda mkoa, alipokuwa anajiandaa kwenda mkoa wowote, akajikuta tu kwenye ndoto kabla hajaanza safari, mamake anamkataza, mwanangu, usiende hiyo safari, achana nayo. Yeye akashupaza shingo, mwisho wa siku ukakuta akapata ajali, lakini ni taarifa aliletewa kwa njia ya mama. Sasa moja ya ndoto ambayo hutakiwi kuipuuza ni pale ambapo ukaota ndoto ukaona mama yako anakupa maelekezo. Kama ni maelekezo ya kukukanya, basi fuata. Kama ni maelekezo ya kukutahadharisha, basi shika tahadhari. Kama ni maelekezo ya kukubariki, ya kukupa jambo fulani, hakikisha unatekeleza. Kwa sababu gani? Sauti ya mama ni sauti ya baraka katika maisha ya mtoto wake. Kwa hiyo ndoto hizi utakapoziota jua kabisa zitatokea kama vile ulivyoota. Moja ya kwamba itatokea ni pale ambapo ukaisikia sauti ya mama yako inakupa maelekezo. Lakini pia ndoto nyingine tunasema kwamba ni pale ambapo katika usingizi wako ukaota ndoto ukaona unavuka mto. Ukiota ndoto unavuka mto, jua kabisa utapata mafanikio. Jua kabisa utapata mafanikio katika maisha yako, kwa sababu ndoto za kuvuka mto ni ndoto za baraka. Au unavuka mto, unaona mto mchafu, mto unasomba watu, lakini ukaona umefanikiwa kuvuka na ukaenda ng'ambo nyingine. Hasa hiyo ndoto jua kabisa yatakayoenda kutokea, zitatokea baraka, yatatokea na mafanikio makubwa sana katika maisha yako, na utakiwi kupuuza hizo ndoto za namna hiyo. Lakini ndoto nyingine ni pale ambapo tunasema kuota ndoto upo kwenye sherehe na ukawa unafurahi sana, pale ambapo unaona umelala upo kwenye sherehe unasherehekea, unashangilia. Sasa ndoto ya namna hiyo unapokuwa unaota upo kwenye sherehe, tunasema kwamba ni ishara ya msiba. Jua kabisa utapatwa na msiba, pengine ni ndani ya familia, upande wa baba, upande wa mama, au msiba tu wa karibu unaokuhusu wewe. Pale ambapo ukaota ndoto upo kwenye sherehe unashangilia, jua kabisa hiyo ndoto kuna msiba unakufuatilia na unaenda kutokea, tunasema unataka kutokea katika maisha yako. Lakini ndoto nyingine ni pale ambapo tunasema kuota ndoto upo unapewa fedha na mtu ambaye ni maarufu au kiongozi mkubwa katika ndoto yako. Pale ambapo unaona kiongozi mkubwa au mtu maarufu star anakupa pesa. Sasa ishara ya namna hiyo ni kwamba tunasema jua kabisa unaenda kupata mafanikio hivi karibuni. Jua kabisa unaenda kupata baraka hivi karibuni. Jua kabisa mambo yako yanaenda kuwa vizuri hivi karibuni. Lakini pia ishara ya namna hiyo inaashiria pia nyota ya ukubwa, nyota ya ukuu kiroho. Kwa hiyo ni moja wapo ya ishara nzuri sana katika ndoto. Na hizi ndoto zote ambazo nazileta ninasema ni ndoto ambazo lazima zitatimia, lazima zitatokea. Shika neno langu, ndoto za namna hii lazima zitimie, lazima zitokee, usipuuze wala usidharau. Lakini ndoto nyingine tunasema kuota ndoto kuona unafunga ndoa na mtu tajiri msomi ni dalili ya kupata mafanikio. Pale ambapo unaona unafunga ndoa, unaoa, unaolewa na mtu ambaye ni tajiri, ambaye ni msomi sana, ni tajiri bilionea. Ishara ya namna hiyo, ukiota ndoto ukiona unafunga ndoa na mtu ambaye ni msomi, ni ishara ya kwamba unaenda kupata mafanikio makubwa sana.
Ni ishara ya kwamba unaenda kupata baraka kubwa sana katika maisha yako. Lakini ndoto nyingine ni pale ambapo tunasema kuota ndoto ukiona unatembea uchi mtaani. Ukiota ndoto unatembea uchi mtaani, hiyo ni ishara ya aibu. Maanake ni kwamba unaonyeshwa kwamba roho ya aibu inaenda kukupata, roho ya kufedheheshwa. Lakini pia ishara ya namna hiyo, ukiota ndoto unaona unatembea uchi na watu wakawa wanakushangaa, hiyo inaashiria kwamba kupatwa na aibu. Lakini pia yale mambo yako ya sirini unayoficha sirini, manake unaonyeshwa kwamba yataenda kuumbuka na utaenda kuonekana hadharani hayo mambo yako unayofanya gizani. Kwa hiyo ndoto za namna hii uhitaji kuzipuuza, uhitaji kuzidharau, uhitaji kuziona ni ndoto za kawaida, unahitaji kuchukua nazo tahadhari ili Mungu aweze kukusaidia. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, usisahau kusubscribe channel yetu hii, lakini ukihitaji msaada wa kiroho na ndoto zako zinakusumbua, namba zetu za WhatsApp ziko hapo, unaweza kutufuata WhatsApp kwa ajili ya msaada zaidi. Niliyekuwa nazungumza nawe ni kuhani Samuel Yosia, nakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.